Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Allah na akalieleza mbele za Allah, na Allah akatoa majibu kupitia ile jambo kwamba amewakadiria katika maisha yao wasipate nini? Mtoto. Leo amekuja na mtoto, kulikoni? Sasa la maneno ya shombo yote aliyokuwa anazungumza yule mama, yeye wala hakuhangaika nayo. Akawa anajiuliza, kama Mungu nilimwambia hili jambo, vipi leo imekuwa hivi? Hamu yake kubwa akataka kujua darasa ambalo pale anajifunza. Na katika manabii wa Mwenyezi Mungu ambao walikuwa hawana subira ni Nabii Musa alayhi salam. Rejea kisa cha Musa na Khidhir walipokutana pale Majmaa al-Bahraini, makutano ya bahari mbili. Musa na Khidhir katika ile safari yao, Musa alipata darasa kubwa mno la subira. Na kile kisa tunaelezwa wewe na mimi kupitia Qur'ani tupate mazingatio, tunatakiwa tuwe na nini? Subira. Maana Musa anamuuliza Khidhir, hivi tunaweza fuatana ukanifundisha katika yale ambayo Mwenyezi Mungu amekupa katika elimu zake? Khidhir akamwangalia Musa akamwambia, innaka lan tastatia ma'iya sabra, wewe huwezi kufuatana na mimi Musa kwa sababu huna subira. Musa, mimi mtume wa Mungu, nabii wa Allah, tena kalimullah, nakosaje subira? Khidhir akacheka sana akamwambia Musa, huna subira wewe. Wa kaifa tasbiru ala ma lam tuhitu bihi khubra, vipi utaweza kusubiri kwa yale ambayo sijakupa habari kabla yake, ukakaa huna pupa ya kutaka kuyafahamu? Kaambia hapana, mimi subira ninayo. Akasema hapana, subira huna. Wakashindana sana katika jambo hili. Akamwambia sasa sikiliza, tukifuatana usiniulize jambo lolote mpaka pale mimi nikupe habari. Sasa Musa akasema hilo tu, mbona hamna shaka bwana, mimi siwezi kukuuliza chochote kile. Sawa. Katika ile safari yao matukio matatu tunaeleza kwa haraka haraka. Kwanza alipanda jahazi, wakiwa katikati ya maji Khidhir akatoboa lile jahazi. Musa akastuka, we Khidhir unafanyaje? Unatoboa jahazi, unataka kutuua? Musa kwa mshangao ule na mstuko na maneno yale na swali lile, Khidhir akamwambia alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Musa, sikukuuliza, sikuambia wewe huwezi kufuatana mimi kwa sababu huna subira. Aise nimesahau bwana, aise nimesahau, nilisahau bwana, nisamee. Ambia haya bwana, nimekusamee. Walivyoshuka kwenye jahazi, tembea tembea nchi kavu, wakamkuta mtoto mdogo tu kama na miaka 7 hivi au 6. Khidhir akamwangalia yule mtoto, akachomoa panga lake, kamkata kichwa, kaua pale pale. Musa akastuka, hey, we Khidhir unaua tena mtoto asiyekuwa na hatia, asiye na dhambi. Sema Musa, Musa, sikuambia wewe una subira wewe? Bwana, na hili tena bwana nimesahau. Sasa kama nikikuuliza jambo lolote lile, basi tusifuatane. Hapo ndio mimi mwenyewe nitakuwa mwenyewe kajicomment mwenyewe. Sasa basi haina shida. Kweli wamekwenda, wamefika katika mji, wana njaa ya kutwa mzima wajala, njaa inawapiga kweli kweli. Kila kiodika hapa wafunguliwi mlango, wafanyiwe hisani ya chakula. Sasa amekwenda kuna nyumba moja, anakuta ukuta unataka kuanguka. Kwa uwezo ambao Allah alimpa Khidhir, yeye alinyanyua tu mkono wake akaurudisha ule ukuta, afu afanya kama vile anapiga plasta, akaziba kwenye ule ufa, pakazibwa pale na ukuta ukarudi katika sehemu yake. Akamwambia Musa, rafiki yangu, twenzetu. Musa pale pale kasimama, twende. Ambia subiri kwanza. Nini? Aisee, hivi wewe tumezunguka kwenye majumba ya mji huu, kila mji tunaoingia tunaomba chakula, hawatupi chakula, tunaomba chakula, hawatupi chakula. Kazi ulioifanya hii hapa wewe, kwa nini usiombe ujira tukala?
Kwa nini? Ni swali la ujue. Sema sasa yule Khidr akamwambia hadha firaku baini wa bainika, hapa ndio mwanzo na mwisho wa kufuatana wewe na mimi. Maana umeniuliza hapa, ila mimi nitakusimulia, nitakueleza, nitakutafsiria yale ambayo wewe ulishindwa kuyafanyia subira. Akaambia ama ile safina tuliyopanda, ile jahazi ile ni ya mtu maskini. Kupitia ile jahazi ndio analisha familia yake, kupitia ile jahazi ndio anaendesha maisha yake, kupitia ile jahazi ndio anawasaidia wazazi wake. Na mbele kule kuna mfalme alikuwa anachukua majahazi yote mazuri anayateka. Sasa mimi nimetoboa lile jahazi ili mfalme aone lile jahazi bovu, kwa sababu linavuja maji, watapita. Wakipita tu pale lile jahazi itajiziba lenyewe. Kwa nimefanya yale ili kunusuru lile jahazi, yule bwana aachiwe jahazi lake. Kumbe mbele. Sema naam. Ama yule mtoto wazazi wake ni wema, ni wacha Mungu, lakini yule mtoto ana alama ya kufuru katika bega lake. Angekuwa mkubwa angewasababisha wazazi wake nao wakufuru.
Mama, huyo mtoto hajaja. Wewe mwenye kuuliza na kwako. Huyo mama, huyo binti hajaja kuuliza na kwako.
Kwamba habe ningemwacha haya angewasababisha wazazi wake afanye wakufuru. Sasa mimi nilichofanya kumua yule mtoto ili Allah awape mtoto mwingine aliye mwema. Hama ukuta ambao nimesimamisha sasa hapa, tumesimamisha hapa, tuko hapa. Huu ukuta hapa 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 unapopaona hapa pana dhahabu. Na hii dhahabu ni mali ya wazazi wawili ambao wamekufa. Na humu ndani hii nyumba ni ya watoto wawili mayatima, ndio urithi wao. Ukuta ungeanguka, ile dhahabu ingeonekana, watu wangeichukua. Kwa hawa watoto wangebaki wanahangaika, wakati wazazi wao waliwaachia nini? Hazina. Sikuyafanya haya kwa amri yangu, ila ameniamrisha nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni yale ambayo wewe umeshindwa kuyafanyia subira. Sasa baada kutoka pale Nabiullahi Musa alayhi salam akawa mpata darasa la nini? La subira. Nabii wa Allah alikuwa katika mtihani kama huo. Je, wewe na mimi leo hii? Kwa hiyo yule mama baada ya kuondoka, Nabii Musa alayhi salam alirudi mlima Sinai kwenda kwa Allah, na yeye anaenda kushtaki. Maana Musa naye anaona amedhalilishwa. Mama kazungumza mbovu kweli kweli. Si mnaijuaga nyie wenyewe. Mnasemaga kumchamba. Kuna watu wana midomo ya hatari. Afa anakutana na mwenzio akamwambia, "Hey shoga, nimesikia mambo yako, si ulimwendea yule? Na yani sipati picha na ninavyokujua shosti." Mbia, kama unajua ndio hivyo hivyo, sibadilikaki. Nimemchambua sikumwacha. Yani unampongezana kwenye ushaitani. Inna lillahi. Yule mama kamtukana Nabii Musa kaondoka zake, kamdhalilisha Nabii Musa kaondoka zake, na anapita kuongea njiani. Sema bado haijaisha, hii ni trailer, picha kamili inakuja. Sasa Musa sasa, sasa kama hii ndio trailer, picha yenyewe itakuwaje? Sasa kabla ijaje hiyo picha, kwanza niende kwa nani?
Kwa Allah anifahamishe hekima yake nini. Alipofika kwa Allah akamwambia, ya Rabbi, mbona unanidhalilisha ya Rabbi? Mwenyezi Mungu anamuuliza nini tena Musa unaoishagi kulalamika? Ambia, miaka 3 iliyopita nilikuja hapa ya Rabbi, nikaeleza masuala ya watu wawili waliokuja nyumbani kwangu, ni mume na mke, hawa hawana mtoto kwa miaka 20 takriban, na wewe ukaniambia ya kwamba umewakadhiria katika maisha ya ndoa asipate mtoto. Leo amekuja na mtoto, nataka kujua yule mtoto ni mtoto wa kweli au? Kusema naam, ni mtoto wa kweli. Kazaa mwenyewe yule mwanamke? Ambia ndio. Kaweka tumboni miezi 9. Ambia sasa atazaaje bila kumweka tumboni miezi 9 nawe Musa? Na yule mwanaume ndio kasababisha. Ambia ndio. Na lile jibu ulonipa? Sema naam. Kwa kuwa wale wana mashaka hukuleta suala lao kwangu, sasa nenda kawaambie mimi hili ndilo nilolipanga, ndilo nilolikadiria, lakini kuna jambo wao walilifanya, nikaamua kubadilisha kile ambacho niliwakadiria. Kitu gani? Nenda kawaambie, kuna siku alikuja mtu nyumbani kwao, ni mgeni mpita njia. Yule alikuwa ni msafiri, lakini pia walimfanyia ihsani, walimfanyia tasadaka ya chakula katika kile ambacho nimewaruzuku katika chakula chao, wakampa na mgeni akala. Kisha katika matunda ambayo nimewaruzuku wakatengeneza juisi kama sehemu ya kinywaji, wakampa mgeni akanywa. Yule mgeni baada ya jambo hilo alisema yeye hana chochote cha kuwapa, ila waeleze shida yao ni nini, awaombe dua. Basi pakatokea na migongano miwili. Mwanaume anataka dua ya utajiri, mwanamke akataka dua ya mtoto. Katika kubishana kwao wakakubaliana wapate dua ya mtoto. Yule bwana amezungumza maneno mazito, maneno ambayo hayo nimewapa umma wa mtume wa mwisho, kipenzi changu Mtume Muhammad. Maana takiwa ufahamu Qur'ani ipo kabla hata mtume mwenyewe hajaja duniani. Si tuko pamoja eh? Qur'ani ilikuwepo. Kwa akasema ni maneno adhimu aliyazungumza huyo bwana mpaka alikuja kutingisha arshi yangu. Yule waliyemfanyia tasadaki ya chakula, yule waliyemfanyia jambo lile ni mmoja katika mawalii wangu. Hainui mkono, ila nitampa kile anachoomba. Na alipofanya vile, kwa kuwa walimfurahisha mja katika waja wangu, wakanifurahisha na mimi. Walifanya tasadaka kwa ajili ya mja wangu, na mimi nikaamua kufanya tasadaka kwa ajili ya maisha yao, nikabadilisha kile ambacho nimewakadiria, nikawapa mtoto katika watoto wema, ndio yule. Sasa nenda kawaambie, sio kwamba wewe hukuja huku, kawaambie sababu za kufanya hivyo ni hiyo. Tuseme ni la ilaha illallah. Inamaanisha kuna baadhi ya mambo tunaweza tukayafanya, Allah subhanahu wa ta'ala anatubadilishia mazito yetu yanakuwa mepesi. Inna ma'al usri yusra, fa inna ma'al usri yusra. Nabii Musa alayhi salam akafika kwa wale mabwana, Akamkuta yule mama na mume wake, akamwambia, jamani, nimekuja kuambieni, mimi nilikwenda kwa Mwenyezi Mungu na nikawaambieni, na nilipokwenda kumwambia Mwenyezi Mungu kuhusiana na jambo lenu hili, baada ya kutoka pale nyumbani kwangu, maana umeniambia zile yale ni manyunyu, sasa mvua rasmi zinakuja. Nimeona kabla sijaja hizo mvua rasmi, nimeamua kwenda kwanza kwa Mwenyezi Mungu, nikauliza hekima yake ni nini. Allah kaniambia kuna mtu nyie siku moja alikuja yuko kadha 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 kadha, yule mtu mkamfanyia jambo kadhaa, akaambieni kitu kadhaa, nyie mkamnabishana juu ya jambo kadhaa, mwisho mkakubaliana jambo kadhaa, akayazungumza ya maneno, Allah ndio akabadilisha. Msingefanya hivi, hali yenu ingekuwa ile ile kama Allah alivyokadiria. Kuna mambo tunaweza tukayafanya, Allah akatuongezea umri wa kuishi. Sio siri, anatuongezea siku za kuishi. Na tunaweza tukayafanya baadhi ya mambo, Allah anapunguza umri wa maisha. Ndio, anakupunguzia siku za kuishi. Katika mambo hayo Bwana Mtume kayazungumza sana, mambo saba, ila nitakwambia matatu. Mangapi? Katika saba ambayo ukiyafanya Allah anakuongezea umri, anakuongezea siku wewe za kuishi. Yako saba yanaongeza umri na Allah anakubadilisha nini? Maisha yako. Na yako saba yanakupunguzia umri na Allah anakukandamiza maisha yako. Sawa kwa sawa. Kwani haiko aya ndani ya Qur'an Mwenyezi Mungu anasema kwamba waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, atakayepuuza Qur'ani huyo mtu atakuwa na maisha nini? Ya dhiki. Sisi tuko pamoja. Sasa ukitukuza Qur'an vice versa yake sasa hapa. Shanifahamu eh? Mtume anasema mambo matatu kiyafanya Allah Subhanahu wa Ta'ala anakubadilishia hali, anakuongezea umri pia siku za kuishi. Moja, usijidanganye, maana kuna mwingine anafikiri labda nitasema kucheka. Kucheka haipo. Kuna mwingine huko anasema, leo nicheke mimi niongeze siku za kuishi. Mweu wewe. Yaani Mungu akuongezee siku za kuishi kwa kucheka. Jambo la kwanza, kuwafanyia ihsani wazazi wawili, kuzungumza nao kwa lugha nzuri wazazi wawili. Hata kama we ni Muislamu, wazazi wako si Waislamu, zungumza nao vizuri, wafanyie ihsani. Nafasi ya uzazi iko pale pale kwako. Si mnaelewa vizuri eh? Hilo moja. Ukiwafanyia ihsani wazazi wawili. Naposema ihsani maana yake wema, kuwafanyia wema wazazi wawili kwa Kiswahili fasaha, kuzungumza nao vizuri, kuwa na kauli nzuri. Lakini leo kuna baadhi ya watu hapa tunawanyanyulia midomo wazazi wetu. Unamfyonza kabisa mzazi wako, hasa wanawake. Wanaume ni aghlabu sana, wanawake. Mama kwanza kwa mama. Hey. Tena nini wewe si mwanamke tu kama mimi? Ungechelewa kidogo tungekuzaa na mie. Inna lillahi. Alafu hapo uwe na maisha magumu uanze kulaumu. Tubadilishe tabia, tabia zetu ziwe mzuri kwa wazazi wetu. Tuseme inshallah. Allah atakuongezea umri wa kuishi, Allah atakubadilishia hali yako kimaisha. Hilo la kwanza. La pili, kufanya tasadaka, kutoa swadaka. Swadaka ina nafasi kubwa sana katika maisha yetu. Allah anakuongezea umri na Allah anakubadilisha hali yako kimaisha.
Allah Subhanahu wa Ta'ala anaeleza sana haya ndani ya Qur'ani. Wa amma man a'ta wa taqa.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.